Lakini pia kama kwa wagonjwa wetu ambao tukiwa tunawawekea ule mpira wa mkojo ule, kama hujafanya usafi vizuri, maana kabla ya kumwekea ule mkojo lazima usafishe na antiseptic tunaita, na vile vitakashi.
Ndio. Ndio.
Kama hujatumia vitakashi vizuri, inamaanisha unaweza ukamuintroducea wagonjwa, yani ukamwekea wagonjwa. Kwa hiyo hiyo pia kwenye catheterization. Lakini pia watu wengine wanabana sana mkojo, hawakojoi, yani mkojo unambana lakini hataki kwenda kukojoa. Haja ndogo ile inakuwa haiishi yote. Kwa mfano wajawazito, kwa sababu ya mtoto anavyokuwa pale karibia na, unajua mtoto anakuwa yupo, kizazi kile kipo katikati ya kibofu cha haja ndogo na kibofu cha haja kubwa. Kwa hiyo mara nyingi mtoto anapokuwa anashuka, kile kibofu cha haja ndogo kinakuwa pressed, kinabanwa. Kwa hiyo anapoenda kujisaidia haja ndogo inakuwa inatoka haiishi yote. Kwa hiyo pia unakuta wajawazito na wenyewe wanakuwa wapo kwenye hatari sana ya kupata ugonjwa huu. Lakini pia kitu kingine kwa watu wale waliokoma hedhi, wa mama watu wazima au wanaoelekea kukoma hedhi, unakuta tunapokuwa tunakuwa watu wazima, vile viungo vya uzazi pamoja na viungo vingine vinaanza kusinyaa taratibu. Kwa hiyo vinavyosinyaa pia unakuta mtu anakuwa anapata shida kwenye kukojoa, kwenye kupata haja ndogo.
Hii kote kwa wanaume na wanawake.
Kwa hasasa kwa wakina mama ndo nimeisikia zaidi.
Hiyo wanawake wengi sana.
Okay.